Viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wametakiwa kuacha kutumika na wanasiasa na badala yake wametakiwa kutumia nafasi zao kuhakikisha chama hicho kinapata ushindi katika uchaguzi. Hayo yamesemwa na mgeni rasmi mwenyekiti wa CCM mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho katika semina ya uongozi kwa Baraza Kuu la UVCCM mkoa wa Ruvuma pamoja na kamati zao za utekelezaji, ambapo amesema umoja wa vijana upo kwa ajili ya madhumuni maalum ndani ya chama hicho, hivyo viongozi wa vijana waache kufanya majukumu yasiyowahusu.
Nawapongeza Umoja wa Vijana chini ya wewe mwenyekiti na kamati yako ya utekelezaji mkoa. Hongereni sana kwa kuandaa semina kama hii. Msitumike kama madalali wa siasa. Msitumike. Wako vijana wanadhani kwa kufanya vile ndio moja ya kazi yao, yaani kutumwa tumwa bila utaratibu tu, pokea mabegi, mara ukimbie huku, mara ukutumwe, mpaka unakuwa koadi. Hiyo sio kazi ya vijana. Sisi tunaijua kazi ya vijana, ila nyinyi mnapitiliza. Yaani unapitiliza mpaka zebra. Sasa ukishakuwa na tabia hiyo, muongo muongo, unakuwa dalali, mnafiki, kizabizabina. Ukishakuwa na tabia hiyo, ukiwa kijana, ukiwa mzee unakuwa mchawi. Vijana msio wanafiki. Migogoro mingi inatokea kwenye maeneo yetu, ukifuatilia chanzo chake, umoja wa vijana huwakosi. Kwa hiyo nichukue fursa hii, mwenyekiti wa vijana na kamati yako ya utekelezaji, na wewe katibu uliokuja uwe mkali, usimamie taratibu, kanuni. Unajua wakati mwingine, kaeni tu, wakati mwingine hata sisi kwenye chama zinakuja malalamiko, kesi, manunguniko yanatoka umoja wa vijana. Alafu ukiangalia umoja wa vijana wenyewe ndio huu tunaotegemea utuletee ushindi. Alafu mnangoja hao viongozi na watendaji wajadiliwe kwenye kamati za siasa. We katibu wa vijana wa mkoa hujui kwamba wilaya yako fulani katibu wako wa vijana au mwenyekiti wako wa vijana au mjumbe wako wa umoja wa vijana ni tatizo? Mbona hamjaanzisha michakato alafu mnaanza kuleta kwenye chama? Chama kifanye nini? Kama tatizo ni katibu wa vijana, nyinyi kamati ya utekelezaji mmekaa, mmemjadili huyu mtu, mmeleta kwenye chama, mnaleana, mnatupia chama wakati jukumu lipo kwenu. Nataka sasa vijana, anzeni kuwatazama watendaji wenu na viongozi wenu. Kamati ya utekelezaji ya mkoa, moja ya kazi yake ni kuangalia utendaji wa viongozi na watendaji wa jumuiya na kuwatengenezea nidhamu. Sasa kamati ya utekelezaji imekaa hapa, ni bora jina kamati ya utekelezaji. Nidhamu ya vijana wenu huko chini haipo, iko hafifu. Alafu mnasema chama sisi tunaomba mtusaidie. Nyinyi sio taasisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi, mnafanya nini huko? Kwa hiyo jumuiya ya vijana hatutarajii iwe hivyo.
Na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Mohamed Alfani amewataka viongozi wa UVCCM kuacha migogoro baina yao.
Niwatake watendaji wa Chama cha Mapinduzi mliopo, mwende mkafanye kazi kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Mwende mkaondoe migogoro na muchukue mfano wangu wa ushirikiano na mwenyekiti wangu, na nyinyi mkaendane hivyo, watendaji na wenyeviti wenu. Ni aibu kusikia mgogoro uliopo katika wilaya yoyote ile unamhusu katibu wa vijana. Ni aibu. Ni heri usikie migogoro kwenye jumuiya zingine, lakini sio jumuiya ya vijana.
Kwa sababu asili na hulka ya katibu wa vijana si mtu wa majungu. Lakini leo ni sehemu ya kushangazwa sana kwenye mkoa wetu, miongoni mwa migogoro yaliyopo huko ya watendaji yanatokana na watendaji wa umoja wa vijana pia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Ruvuma Kelvin Chale amewaagiza viongozi wote wa vijana kuhakikisha elimu hiyo inafika mpaka ngazi za chini za viongozi wa jumuiya hiyo.
Mimi kama mwenyekiti wenu kushirikiana na kamati yangu ya utekelezaji, tuliwiwa tuwafanyie mafunzo yale ambayo mimi mwenyekiti wenu, katibu wangu na mbaraza tumekuwa tukiyapata kila tunapoenda kwenye baraza kuu la Chama cha Mapinduzi Taifa. Nikasema fursa hii nanyi muipate. Baada ya kuipata elimu hii, basi niwaombe viongozi wa wilaya muende nanyi mkayafanye haya kwenye wilaya zenu, mkawashibishe vijana ili waweze kujua historia ya Chama cha Mapinduzi, lakini namna gani wanatakiwa wafanye kazi na namna gani wanatakiwa wakipiganie chama na jumuiya zake.
Kwa jina naitwa Ali Simba, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Lakini kubwa zaidi leo tukasema tulikuwa kwenye mpango kazi wa Umoja wa Vijana, tulikuwa kwenye Baraza Kuu la Vijana Taifa, na tuelekezwa kwamba vijana wetu sasa, kwa sababu tumetoka kwenye uchaguzi, mambo yako mengi, lazima tuwape semina ili vijana wapate kuelewa. Kwa hiyo leo lengo kubwa ilikuwa ni kuwapatia vijana wetu wa Umoja wa Vijana kuanzia baraza la mkoa, lakini kamati za utekelezaji za wilaya, kamati za utekelezaji za makata, zote kwa pamoja tumeziunganisha ili lengo kuu kuhakikisha kwamba tunawapa semina wanaelewa wajibu na majukumu ya Umoja wa Vijana.
Wangi Rajab Kungi ni mkufunzi wa vijana katika semina hiyo. Anasema mafunzo haya ni muhimu kwa kuwa wito na matamanio ya kuwa kiongozi pekee havitoshi kumfanya kijana kuwa kiongozi bora.
Watu wengi wana ari, wana hamu ya kuwa viongozi, lakini bila mafunzo hukutana na vikwazo vingi katika uongozi wao. Ukilichukua jeshi ukalipeleka vitani bila kuwafunza, hata kama wana silaha bora namna gani, watatumia silaha hizo kupigana wenyewe kwa wenyewe, na bila shaka silaha hizo zinaweza kutekwa na kutumiwa vizuri na adui. Kwa hiyo, kwa dhamira ya kuwafunza vijana wetu maadili ya kiuongozi ni muhimu sana ili kuwafanya watekeleze vizuri wajibu wao kwa umma. Walio hapa ni viongozi wa vijana. Ujana ni rika ambalo linazo changamoto nyingi ambazo zinataka utatuzi. Sasa lazima wapewe mbinu za kiuongozi, wapewe stadi za kiuongozi zitakazowawezesha kuwatumikia vizuri vijana wenzao na kuwa sauti yao. Maana unapokuwa kiongozi lazima ukubali kuwa wakili wa kuaminika wa matatizo yanayowakabili wale unaowaongoza.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya viongozi wa UVCCM wanaeleza walichojifunza.
Kwa majina naitwa Isaac Damsoni. Ni upongeze uongozi wa UVCCM mkoa, Mheshimiwa Kevin Chale kwa kutambua kuna vijana na viongozi inabidi wapate elimu jinsi gani ya kuwaongoza vijana huko kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo mimi nipongeze, hii imekuwa ni kitu adhimu sana kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Wamepita viongozi wengi, lakini yeye binafsi ameona kuna gepu namna gani vijana wanaweza wakajifunza. Mimi napongeza hii juhudi nzuri na asiishie hapa.
Naitwa Rosalinda Komba, ni katibu wa hamasa na chipukizi kata ya Msamala. Elimu ya leo imenisaidia kujua majukumu yangu. Kwamba mimi kama katibu wa hamasa majukumu yangu ni yapi? Ukiangalia tangu semina ilipoanza, tumeweza kutambulisha majukumu ya mwenyekiti, majukumu ya katibu na majukumu ya katibu wa hamasa pia. Na kama sasa hivi huko ndani kinachoendelea ni semina kuhusu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunakwenda kukijua Chama cha Mapinduzi vizuri. Mfano kama mimi binafsi katibu wa hamasa nilikuwa sijui majukumu yangu. Nilikuwa tunajua majukumu yangu kuimba yena yena na kutambulisha viongozi kwenye mikutano ya chama. Lakini mpaka sasa hivi tayari nimeshaambiwa majukumu yangu ni yapi, ikiwemo ni kuibua vipaji kwenye kata yangu na mengineyo.
Kwa majina naitwa Rafael Joseph Mwagama, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata Misufini. Mafunzo haya ya uongozi ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma kwa sisi Umoja wa Vijana itatujengea uwezo mkubwa sana, kwanza kututia nguvu, kujiamini na kujipambanua katika akili yetu juu ya namna moja ama nyingine ya kuiongoza jumuiya yetu ya vijana. Wengi ambao tuliopo Tumeshika nafasi zetu, lakini hatuwezi kuzitumia nafasi zetu na kujua majukumu yetu.
Kwa jina naitwa Joa Shabani, katibu wa kata ya Majengo. Baada ya mafunzo haya mafunzo yatakuwa yametujenga makatibu tunavyotoka hapa kwenda kwenye kata zetu kuwaelimisha vijana wa matawi pamoja na vijana waliopo kwenye kata kukiheshimu chama na kukilinda chama pamoja na kujua elimu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kanuni zake.
Majina naitwa Elisha Muolo, ndio katibu kata wa kata ya Matalawe, katibu wa vijana I mean. Lakini kwa mafunzo haya leo mimi yamenisaidia hasa katika kutambua namna ya uongozi wa vijana pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi jinsi ambavyo unakwenda. Lakini pia nitoe fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wa vijana mkoa ndugu Kelvin Chale kwa kutuona sisi vijana tuna uhitaji wa kupata mafunzo haya hasa katika chimbuko la Chama cha Mapinduzi mpaka hapa sasa tunapofika. Kiukweli yamekuwa ni mafunzo mazuri, yametuelimisha, yametupatia dira nyingine mpya kabisa sisi kama viongozi ya kuweza kwenda kuamka sana hasa katika mwaka huu wa kazi ndani ya Songea mjini.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ.